Mambo vipi mzee?
Shwari, nakwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa. Mimi naitwa Renatus Emmanuel Mzumbwe.
Renatus Emmanuel. Sasa kama kawaida tunavyofahamu, Waziri Mwigulu Nchemba kama waziri wa fedha alitoa tamko kwamba kuna mabadiliko kidogo kwenye miamala, makato ya kwenye miamala, sio wiki iliyopita nadhani, na tumeona watu wengi wameyapokea tofauti mabadiliko hayo. Hayo mabadiliko yameleta hasara gani kubwa kabisa kwenye kazi yako hii ya uwakala?
Ya, mabadiliko ni makubwa sana, pia athari ni kubwa sana kwa sababu wateja washapungua. Maanake mimi biashara yangu inategemea wateja waje ili nipate commission mwisho wa mwezi.
Sasa tukipiga mfano kutoka asubuhi, wewe hapa umeshapokea wateja wangapi?
Yaani wateja wakati si kabla hizi tozo hazijaja, ulikuwa una uwezo ukapokea wateja zaidi ya 50 au kwa 30 kuendelea. Saa hizi wanahesabika watatu, kama asubuhi hata 10 hawajafika, si wako watatu.
Lakini pia unapata changamoto gani kuwaeleza kwamba bana makato yako hivi, yako hivi?
Changamoto zipo. Mwingine anasema nataka kutoa labda shilingi 10,000. Nitoe iko shilingi 10,000, nitoe shilingi ngapi? Unamwambia 8,000. Anakuuliza inakuwaje 8,000? Anamwambia bwana, kutokana na tozo la serikali. Kwa hiyo ndo kilicho, kwa sababu kuna masuala mengine, yani wateja wanaamini sisi mawakala tunajua zaidi, wakati hata sisi hatujui. Sisi tunaletewa tu kama watekelezaji, watu wanaohusika kwenye transition za pesa. Kwa hiyo hata sisi kuna sheria zingine za tozo, kwa nini wameweka tozo hatujui. Na sisi kama watazamaji, yani kama mtazamaji mwingine, kama mteja anavyo shangaa, na sisi tunashangaa hivyo hivyo.
Sawa. Sasa kuna tofauti gani unaouona? Kwa sababu
Tofauti ni mkubwa hasa kwenye swala la kupata wateja. Kipindi cha nyuma ilikuwa tofauti na saizi, siku tatu hizi na yani za nyuma na leo, kuanzia jana ilikuwa jana na leo ni tofauti kabisa, kwa sababu hata wewe mwenyewe hapa tangu ulivyofika hapa hakuna mtu yote aliyekuja kuulizia kutoa pesa wala kuweka. Zaidi zaidi wanakuja wavocha tu.
Lakini pia mabadiliko haya ya tozo yana athari gani katika kamisheni yako, au kamisheni yako inabaki pale pale the way ambavyo miamala zinakuwa nyingi, basi na kamisheni yako inakuwa kubwa? Kuna hasara yoyote kwenye kamisheni?
Hasara ni kubwa sana kwa sababu sisi tunategemea watu ili commission, maanake wewe unavyofanya kazi ndo pasenti zako ndo zinavyozidi kuongezeka. Maanake kama hakuna watu, maanake wewe kamisheni yako lazima itakuwa chini tu mwisho wa mwezi. Alafu pili, zile kamisheni tena ile ile ndogo uliyopata inakatwa mwisho wa mwezi, inakatwa. Kwa hiyo mimi yani kama mdau tu, mwananchi wa kawaida, achana wakala, yani serikali ingejaribu kubalance kidogo basi, hata bale bora hata wangeweka hata shilingi 100 100 kwa kila muamala, ingekuwa ni kubwa sana, kwa sababu transition za fedha zinafanyika nyingi sana, nayo hii ingekuwa vizuri. Yani mimi naona ingekuwa vizuri zaidi kuliko hii kuweka tozo kubwa. Alafu unajua mazingira wa Tanzania wengi kutumiana pesa kwenye barua tushaacha, hata pesa kuwafikia kijijini tunatumia M-Pesa, kule hamna benki hamna nini. Kinachofanyika zaidi ni M-Pesa, kurahisisha kwamba huyu ninayemtumia akachukue kwa haraka, ndio hicho.
Sawa. Lakini pia tukirudi kwenye maswala kwa mfano wewe sawa, leo akikuita Waziri Mwigulu Nchemba kwamba uelezee tofauti na kuweka tozo kwenye miamala, ungependekeza sehemu gani nyingine wangeongeza tozo au kodi wakapunguza kwenye M-Pesa? Sehemu gani nyingine ambayo unaona inafaa zaidi wakaongeza?
Yaani sehemu za kuongeza mbali na miamala ni sehemu nyingi sana katika nchi hii. Ukija kwenye masuala ya uwekezaji huku ndo lazima tuwe makini. Kwenye masuala ya madini huku na kwenye tuwe makini. Kwenye masuala ya yani kwenye masuala ya kuvuja ya kudhibiti mianya ile eneo kuvujisha pesa za serikali pasipokuwa au pili, kuna ziara zingine sio lazima waende watu Rundo. Anaweza kachaguliwa mtu mmoja kaenda kawakilisha watu wengi. Unajua ziara kuna zingine zinabeba hela kubwa, watu wakiwa wengi, magari yakiwa mengi yanahitaji mafuta, wale posho zile pia na zenyewe angezi budget kidogo azipunguze, ili wananchi hao hali ya chini wapate unafuu kwenye kwenye kodi hizi za tozo ya serikali. Maana ukitegemea kwa mfano anayeathirika zaidi sasa hizi sio tajiri wala nani, ni mwananchi wa hali ya chini, kwa sababu ndo mtumiaji mkubwa wa M-Pesa. Maanake ukiangalia mtu anakwambia nilisikiliza wakawa wanasema hizi fedha zinaweza kutumika kujenga barabara. Hatukatai Kuna yani vyanzo vingi ambavyo vinaweza kutumika kujenga barabara, lakini siwe moja kwa moja kumlenga mwananchi wa chini kwamba ndo ajenge, wakati kuna kundi kubwa la watu ambao linaweza akibalance wanaweza wakapata hela ya kujengea hiyo miradi ya barabara. Mbona huko nyuma tozo hazikuwepo, lakini barabara zipo tu.
Kwa hiyo unawashaurije Watanzania ambao wanategemea M-Pesa au Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa kufanya miamala yao ili kuepukana na hizi tozo au kupunguza tozo hizi, wao unawashauri watumie nini kusafirisha pesa zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Mimi siwezi kushauri kitu chochote kwa sababu hata mtu ukisema utume kwa njia ya barua tatizo. Yaani ukisema si uende benki, benki hazipo, utakuwa unawapigia tu kelele. Hapa hapa mjini tuliopo hapa, ukipiga watu asilimia, tuko karibia watu 500,000 hapa Mbeya. Unaweza kukuta watu wanaotumia masuala ya benki hawafiki hata 5%, ni watu wachache sana. Pia hata mimi nikiwepo mtu sio mhusika mimi wa kutumia benki. Nitatumia benki ya nini wakati yangu nashika mkono nitakaye fanya mzunguko?
Kwa neno la mwisho kwa serikali ya Tanzania, unaiambia nini kutokana na haya makato ambayo yameongezeka?
Ni swala tu la kuwasikiliza wananchi na kuwajali wananchi wao, wapunguze tu tozo, wanaweza kaweka kiasi kidogo ambacho kinaweza kumfanya mwananchi asionekane kama ni mzigo mkubwa kwenye serikali hii ya awamu ya sita.
Nashukuru sana.